Wanaharakati TV.
Serikali ya Awamu ya Sita imedhamiria kumaliza migogoro ya ardhi iliyopo na kuweka utaratibu endelevu wa kudhibiti migogoro mipya ili wananchi waendelee na shughuli za maendeleo bila vikwazo. Kauli hiyo ya serikali imetolewa na Kaimu Mwenyekiti wa Kamati ya Mawaziri 8 wa Wizara za Kisekta inayoshughulikia utatuzi wa migogoro matumizi ya ardhi katika vijiji 975 na Mheshimiwa Waziri Ndaki mjini Sumbawanga. Waziri Ndaki amebainisha kuwa tangu kamati hiyo ilipoanza kazi mwaka 2019 tayari imepatia ufumbuzi migogoro ya matumizi ya ardhi katika vijiji 920 vilivyoainisha kuwa migogoro ya ardhi kati ya 975, ambapo migogoro katika vijiji 55 vilivyosalia kazi ya ufuatiliaji inaendelea chini ya kamati maalum, chini ya kamati ya wataalamu. Hii ni Wanaharakati TV Updates. Jina langu ni Emy Mwaipopo.
Ya rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan imeamua kumaliza hii migogoro ya ardhi iliyopo na kuhakikisha kwamba wananchi wanaishi kwa amani, kwa utulivu, huku wakifanya shughuli zao mbalimbali za kiuchumi ili kujiletea maendeleo.
Mkuu wa mkoa, niendelee kukupongeza wewe kwa kazi nzuri unaendelea kuifanya, lakini nataka nikuhakikishie kwamba Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi tunaendelea kutambua kwamba tuna kila sababu za kufika katika maeneo kama haya ili tuendelee kufanya kazi ya kutatua changamoto za matumizi ya ardhi, kwa sababu unajua kuna migogoro ya ardhi na changamoto za matumizi ya ardhi.
Katika maeneo mengi ambayo sisi tumezunguka kwenye hii ziara ya sekta, unakuta kabisa tunakwenda mkoa mmoja, unakuta huko Dodoma, alafu sehemu nyingine iko Manyara. Yaani ni contradiction, mipaka inaingilia. Ama hapa umetolewa mfano hapa, Kalambo na Nkasi wameingiliana, yani mtu halmashauri nyingine imekwenda kupima mpaka kijiji kwenye halmashauri nyingine. Kwa sasa hivi hatutafanya hivyo bila kuzingatia mapendekezo kutoka wizara za kisekta.
Na naomba nikuhakikishie kwamba maelekezo yote yaliyotolewa hapa na kamati yako ikiongozwa na wewe, chini ya kwangu mimi mwenyewe ambaye na kawaida ya kuanzia nilipoishia, moto wangu huwa haupoi haraka haraka, kwa sababu hichi kinaitwa kikombe cha bati, chai ya moto. Safari hii inakwenda, tutakwenda tunakunywa huku tunapuliza, cha msingi chai ishe. Utekelezaji utafanyika. Mazingira, Wizara ya Kilimo, ndugu.
Vile vile wako makatibu tawala wa wilaya za mkoa wa Rukwa wa hifadhi zilizopo mkoani Rukwa, wasimame. Asante.